I, Sharad Rao.
Tume ya kumpekua jaji wa mahakama ya juu zaidi nchini Philip Tunoi imeanza kuchapa kazi rasmi hii leo baada ya kula kiapo mbele ya jaji mkuu Dr. Willy Mutunga. Hii ni licha ya utata ulioibuka kuhusiana na uhalisia wa uteuzi wa Sharad Rao kuliongoza jopo hilo. Wachanganuzi wa maswala ya sheria wakidai Rais Uhuru Kenyatta alikiuka maagizo ya kipengee 168 sehemu ya 5 cha katiba alipomteua Rao.
One of the newspapers started saying that I was 80. The next one said I was 81. A third one said I was 83. And the YouTube said I was 89. And I said that if this debate were to continue, I would be dead and buried by the time the issue was settled.
Kabla ya zoezi la kuapishwa hii leo, ilidaiwa na afisa wa usimamizi katika afisi ya Rais Kennedy Kihara kuwa nafasi ya Rao ilikuwa imepewa jaji mstaafu Jonathan Havelock baada ya utata kuibuka kuhusiana na umri wake. Hata hivyo, naibu mwanasheria mkuu Njee Muturi amesisitiza rais hakubadili nia kuhusiana na uongozi wa jopo hilo la kumpiga darubini Jaji Tunoi anayekabiliwa na madai ya ulaji rushwa.
And the president communicates in writing. He appointed a tribunal, it was gazetted, and nothing has changed from that point. I think anything you hear apart from that is speculation.
Licha ya jopo litakalomchunguza Jaji Philip Tunoi kuapishwa, maswala yameibuka kuhusu uhalisia kikatiba wa jopo hili, haswa kuhusiana na umri wa mwenyekiti wake Sharad Rao. Je, ni makusudi kwa serikali kubuni jopo hili hivi ili kuzuia maswali kuibuka kuhusiana na mahakama ya juu zaidi nchini?
Ilikuwa ni dhahiri kwamba kuna watu ambao hawakuwa wanataka jopo litengenezwe kumchunguza Jaji Tunoi, na inaonekana ni kwamba wamepata mbinu mpya ya kuweza kuhakikisha kwamba hata kama hilo jopo limeteuliwa halitafanya kazi yake, kwa sababu wamejiingiza katika mtego ambao wao wenyewe waliutega.
Serikali ilionekana kusitasita kuliteua jopo la kumchunguza Jaji Tunoi, na hata wakati mmoja mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua kumwandikia Dr. Mutunga barua kukaidi agizo la tume ya huduma za mahakama hadi kesi iliyowasilishwa kupinga kustaafishwa kwa Tunoi baada ya kugonga umri wa miaka 70 iamuliwe. Wadadisi wakidai serikali inajikokota kwani inahofia uchunguzi wa Tunoi ungeibua maswali chungu nzima kuhusu maadili ya majaji wenzake katika mahakama ya juu zaidi nchini na idara ya mahakama kwa jumla. Jaji mstaafu Jonathan Havelock aliyeteuliwa kwenye jopo hilo hakuhudhuria kikao cha ulaji kiapo leo, huku ikidaiwa alisusia kutokana na mgogoro wa malipo ya fedha anazodai serikali. Hata hivyo, Rao alidokeza Havelock ataapishwa hapo kesho, huku Muturi akikanusha serikali ina deni la shilingi milioni 8 la jaji huyo mstaafu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.